Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu. Amina. Basi ni siku ingine nzuri ambayo Bwana ametupa kwenda kusikiliza maneno yake ya uzima. Haleluya. Na nina furaha sana kwa ajili ya kupata hii neema, kwa sababu ni neema kubwa sana kusimama mbele za mzazi aliyekulea na kuweza naye kuweza kukusikiliza. Ni neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sintaacha kushukuru kila nitakaposimama hapa. Najua kuna kitu kinaongezeka kwangu. Baba na mama, nawashukuru tena siku ya leo kwa hii nafasi ya pekee sana. Nashukuru pia watumishi wote wa Nayoth. Nimemwona pia rafiki yangu mpendwa sana, mtumishi wa Mungu Geoffrey. Nimetiwa nguvu sana kumuona. Naamini uwepo wa Mungu umeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha somo kinasema kukombolewa kwenye ardhi iliyokushikilia. Kukombolewa kwenye ardhi iliyokushikilia. Kukombolewa kwenye ardhi iliyokushikilia. Na tuliona siku ya jana jinsi ambavyo ardhi ina uwezo wa kushikilia maisha au vitu. Na tukaona jinsi ambavyo katika zile shuhuda watu wengi sana wamedhibitiwa na ardhi. Unaweza ukawa wewe umeshafunguliwa, lakini kuna tatizo kwenye ardhi. Wewe vifungo vingi vimesha kutoka, lakini kifungo au kitu kinachodhibiti maisha yako kinatokea kwenye ardhi fulani. Aidha ni ardhi unaoishi au ni ardhi iliyoko mbali na wewe. Na tuliona jana katika maombi kuna watu walianza kutoka, na leo na kesho wataendelea kutoka kwa wingi zaidi, kwa sababu ardhi imeshika watu wengi sana. Haleluya. Nataka nikupe vitu kadhaa ambavyo vikifanyika vinasababisha ardhi kuweza kumtapika mtu au kumkataa mtu. Kwa sababu tukisema tu tunatoka alafu kuna vitu tusipovijua, basi tunaweza tukakwama tena. Haleluya. Ardhi inaweza ikakuachia na ikakukamata tena, kwa sababu hapa inatumika tu authority kukutoa, lakini kitakachoendelea kukufanya kuwa salama ni hali ya utii na kufuata maelekezo. Amina. Sasa naomba tuanze kitu ambacho au vitu ambavyo vinafanyika, vikifanyika ardhi inamkataa mtu au inamtapika mtu. Kulingana na mtiririko wangu na vitu vitatu, na napenda nianze na kitu cha kwanza, na nitakuwa nazungumza kwa ufupi na kuendelea katika vipengele vingine. Kitu cha kwanza kinachosababisha ardhi iweze kumtapika mtu au kumkataa mtu ni matendo ya ulawiti na usagaji. Matendo ya ulawiti na usagaji. Na omba tuangalie Walawi 18 mstari wa 20 mpaka wa 26. Walawi 18 mstari wa 20 mpaka wa 26. Walawi 18 20 na 26. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yanapofanyika yanasababisha wewe unayekaa juu ya hiyo nchi, hata kama umeshafunguliwa, hiyo ardhi inaweza ikakutapika. Naomba nisome 18 20 mpaka 26, kitabu cha Mambo ya Walawi. Anasema, usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye, nawe usitoe kizazi chako chote Na kupitisha kuapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanamme mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni machukizo. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo. Kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Mstari wa 25. Mstari wa 25. Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, maandiko yanasema kwamba matendo haya yanapofanyika katika nchi, na naendelea kutoa maelekezo kwamba asifanye matendo hayo ikiwa ni mwenyeji, ikiwa ni mgeni, asifanye. Kwa sababu matendo hayo yanapofanyika katika nchi yanasababisha nchi inawatapika wenyeji wake na kuwakataa. Kwa ardhi inapopokea vitendo kama hivi, moja kwa moja inaanza kuwakataa watu wanaoishi juu yake. Kwa hiyo wakifanya biashara hawafanikiwi, wakifanya kazi hawafanikiwi, wanaishia kuhangaika, wanaishia kuishi maisha duni, wanaishia kuishi chini ya kiwango, kwa sababu ardhi imewakataa. Halo. Na haya mambo yanatendeka mtaani kwako, yanatendeka kwa siri, lakini matokeo yake yanaonekana. Na ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa na nguvu sana duniani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nchi zetu za Afrika zimekataa kabisa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania, mama Mheshimiwa Rais amekataa kabisa. Amesema vitabu vya dini haviruhusu. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Rais Museveni na Rais wa Kenya, wamekataa kabisa. Na Uganda ikisikika tu tetesi ya namna hiyo, ikipatikana uthibitisho ni kifungo cha maisha. Irani ni kifo. Urusi na yenyewe alikadhalika ni kifo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mataifa yana msimamo, kwa sababu dhambi hii inapofanyika inasababisha hata wale ambao hawajahusika nchi kuwakataa. Ni kitu cha kukemea na ni kitu cha kukiombea sana. Halo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kifanyika, kinasababisha ardhi kuweza kuwatapika wenyeji wake. Kitu cha pili, sitafafanua sana hapo maana inaeleweka. Amen. Amina. Kitu cha pili kinachofanyika ardhi, kikifanyika ardhi inawakataa wenyeji wake, ni kuto kutoa sadaka zifuatazo. Ni kuto kutoa sadaka zifuatazo. Nimegundua kuna sadaka zinahusika na ardhi. Na sadaka tu zinahusika na ardhi, hata nyingine tu ambazo sitakutajia, lakini hizi Biblia imespecify kabisa kwamba zinahusika na ardhi. Usipotoa sadaka hizi, ardhi lazima ikukatae. Hizi sadaka nitakazokutajia hapa, usipozitoa, ardhi haiwezi kukutolea mema. Lazima ardhi ikutapike. Kwa hiyo unaweza ukaombewa sana, unaweza ukafunga sana, lakini shida ni sadaka hizi. Halo? Sadaka mojawapo ambayo inasababisha ardhi imkatae mtu, ardhi itoe laana kwa ajili yake mtu asipoitoa, ni sadaka ya fungu la kumi, zaka. Sadaka ya zaka. Mtu asipotoa zaka, ardhi inamtapika. Ardhi haiwezi kumtolea mema mtu asipotoa zaka. Utanielewa vizuri eh? Halo. Sadaka Ya zaka. Na nimegundua watu wengi sana kanisani hawatoi zaka, na wakitoa hawatoi kamili, na wakitoa hawatoi sehemu husika. Umesikia vipengele nilivyosema? Watu wengi sana kanisani hawatoi zaka, na wakitoa hawatoi zaka kamili, na wakitoa hawatoi sehemu husika. Zaka ni sadaka ambayo haitolewi ovyo, inatolewa sehemu husika. Inatolewa kwa mchungaji wako anayekuongoza. Hapo ndipo Mungu alipoamuru. Haiwezi kabisa ukawa unasali hapa Nayothi alafu ukatoa zaka mahali pengine. Ni kitu kigumu sana, unajitengenezea. Okay. Nimegundua hivi, zaka ndiyo inasababisha sadaka nyingine zipokelewe. Kwa hiyo kama hujatoa zaka, sadaka nyingine unazozitoa hujawahi kutoa. Leo kutakuwa na ugumu kidogo, lakini ni uponyaji kwa mtu. Usipotoa zaka, ukitoa sadaka nyingine hazipokelewi. Unasema kwa nini mchungaji? Usipotoa zaka unakuwa ni mwizi. Mungu atapokeaje sadaka nyingine za mwizi? Kama unanielewa tu sema amina. Halo? Umeshaiba. Sasa inakuwaje unaleta sadaka nyingine? Na ndio maana sehemu ya zaka kanisani ina vita kuliko unavyofikiri. Kuliko unavyofikiri. Mtu yuko radhi kutoa sadaka nyingine na michango mikubwa hata kuliko sehemu ya 10 anayetoa, lakini sio rahisi atoe zaka. Na akitoa atoi kamili. Ili nini? Shetani anajua kabisa sadaka nyingine zote atakazozitoa zitakuwa zimefutwa, hajawahi kutoa. Kuna sadaka mbili zinazofungulia sadaka nyingine zipokelewe, zaka na malimbuko. Hizi sadaka mbili kama hujawahi kutoa, sadaka nyingine unazozitoa kila siku hazihesabiwi. Tutarudi kwenye Biblia. Biblia inasema hivi katika Warumi, limbuko hutakasa donge zima. Kama hujatoa limbuko, hicho kingine unachokitoa hakifai. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli eh? Mnanielewa kabisa eh? Hapa kuna siri ya ajabu, nisikilize vizuri. Kama hujatoa malimbuko, hujatoa zaka, sadaka nyingine unazozitoa sio sadaka. Okay, twende kwenye Biblia. Twende kwenye Biblia, sadaka ya zaka. Haleluya. Nyakati wa pili 31:5 na 6. Watumishi tunang'ang'ana kuombea watu kweli kweli, lakini kumbe watu mbele za Mungu kuna shida. Nyakati wa pili, naomba studio nipe Nyakati wa pili 31 mstari wa 5 na wa 6. Nyakati wa pili 31 mstari wa 5 na wa 6. Tuangalie sadaka ya zaka. Mara alipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka na vitu vyote wakazileta kwa wingi. Wakatoa vitu vyote unavyoviona hapo, vikatolewa malimbuko na zaka, wakavileta kwa wingi. Kwa hiyo malimbuko na zaka, zaka ni sehemu ambayo inatakiwa itolewe karibu kwa kila kitu ambacho unakipata chenye sehemu ya 10. Wakavileta kwa wingi. Nataka nakupa maandiko ili upate uthibitisho katika Biblia. Kutoa zaka ni amri. Bwana asifiwe. Tuko sawa sawa? Walawi 27 mstari wa 30. Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30. Kuna watu hawajawahi kutoa sadaka, baba mchungaji. Hawajawahi kutoa sadaka kabisa tangu wameokoka, kwa sababu hawatoagi mafungu ya 10 na malimbuko. Mungu hawezi pokea sadaka ya mwizi. Usijifiche hapo kwenye michango na vitu vingine. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nipatie hiyo Walawi 27:30. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu. Zaka ni kitu kitakatifu. Usipotoa zaka, maana yake umejiweka nafasi ya Mungu. Mungu ndio anayetakiwa kula vitakatifu. Kwa hiyo ukila zaka unakuwa wewe ndio Mungu. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Unakuwa wewe ndio Mungu. Si umekula kitakatifu? Anayeruhusiwa kula kitakatifu ni nani? Kwa hiyo unakuwa wewe ndio Mungu sasa. Kitu cha ajabu sana. Kweli kama umeshajifanya wewe Mungu, ni kufuru nyingine. Hakuna wa kukusaidia, maana wewe sasa ndio Mungu. Okay. Twende katika vipengele hivi. Faida za kutoa zaka. Nakupa muhtasari kwanza kabla tujaingia ndani kidogo. Sisi tunataka tufanikiwe katika ardhi. Tunataka ardhi tuachie. Sasa ardhi, zaka inahusika na ardhi. Unapotoa zaka umeigusa ardhi. Sasa unaposema ardhi niachie, ardhi inasema amekula zaka. Kwa hiyo unaposema ardhi niachie, ardhi inasema amekula zaka. Faida za kutoa zaka. Faida ya kwanza, unakuwa na hofu ya Mungu. Faida ya kwanza ya kutoa zaka, unakuwa na hofu ya Mungu. Torati 14:23. Torati 14:23. Kumbukumbu la Torati, haleluya. 14 mstari ule wa 23 anasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, alikelishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Haleluya. Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Maana yake zaka unapoitoa inakupa roho ya hofu ya Mungu. Ndani ya zaka kuna kicho. Na unajua kabisa mtu hawezi kuwa mtii kwa Mungu kama hana hofu ya Mungu. Mtu hawezi kuwa mtakatifu, hawezi kuacha dhambi kama hana hofu ya Mungu. Kwa kitu kimojawapo kinacholeta hofu ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni sadaka ya zaka. Nimegundua hivi, mtu ambaye ameshaanza kupoteza hofu ya Mungu huwa hatoi zaka. Ukitaka kujua mtu hofu ya Mungu imepungua, anaanza kutoa zaka. Mtu yoyote ambaye ana hofu ya Mungu hutoa zaka. Kwa hiyo ukishaona mtu hatoi zaka, maana yake hofu ya Mungu imepungua ndani yake. Na hofu ya Mungu ikipungua ndani ya mtu, ni rahisi kutenda na dhambi nyingine na makosa mengine. Kwa zaka inakusaidia. Zaka ndani yake ina spiriti ya hofu ya Mungu. Kila unapotoa zaka, kuna hofu ya Mungu inaingia ndani yako. Kuna hofu ya Mungu inaingia ndani yako daima. Faida ya kwanza ya kutoa zaka. Unamuomba Mungu, Mungu naomba nisaidie niwe na hofu yako, nisaidie niwe na hofu yako. Njia ya kwanza ya kuwa na hofu ya Mungu ni kutoa zaka. Kama hutoi zaka, hauna hofu ya Mungu. Naongea na watu wa Mungu, Naongea na watu wa Mungu. Jamani, Wakristo lazima tufuate kanuni. Mafanikio ni kanuni. Hatuwezi kuwa na kanuni moja ya maombi tu tukaacha kanuni nyingine. Mafanikio ni kanuni. Ni kama vile kurusha jiwe lazima lirudi chini. Pointi ya pili, faida za kutoa zaka. Zaka inaonesha heshima yako kwa Mungu.
Zaka inaonesha heshima yako kwa Mungu. Zaka inaonesha heshima yako kwa Mungu. Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10. Zaka inaonesha heshima yako kwa Mungu. Mungu atusaidie kanisa. Tunaweza tukang'ang'ana na baraka, Mungu tutoe, Mungu tubariki, lakini Mungu anasema kuna vipengele ambavyo mmeviacha. Kufanikiwa ni principles. Sio kuamka tu asubuhi. Ndio maana kufanikiwa huwezi kuamka tu asubuhi ukafanikiwa. Ni process. Na mambo ya Mungu pia ni process kuyafikia. Mithali 3 mstari wa ngapi? Unasemaje? Unasema muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Sadaka mbili zinaonesha heshima kwa Mungu, zaka na malimbuko. Maana yake ni hii: unapotoa sadaka ya zaka unaonyesha heshima yako kwa Mungu. Mungu anapokea heshima kutoka kwako. Ndiyo sauti inayotoka kwenye zaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitu cha tatu, unapotoa zaka au faida ya kutoa zaka, inafungua madirisha ya mbinguni. Inafungua madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni yanafunguka. Iko kwenye Malaki 3 mstari wa 10. Madirisha ya mbinguni yanafunguka. Hivi kazi ya madirisha ni nini? Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya madirisha ni nini? Kwa hiyo sasa unapotoa zaka, Mungu anafungulia hali ya mbinguni kuja kwenye maisha yako. Madirisha kazi yake ni kuingiza hewa na mwanga. Kwa kuna nuru katika zaka. Unapotoa zaka kuna nuru ya Mungu inakuja kukuangazia maishani kwako. Maana madirisha kazi yake ni mambo mawili, hewa na mwanga. Kwa unaposhindwa kutoa zaka utaona. Kwa faida ya kutoa zaka unapata hali ya kiroho ya kiungu kuanza kukava maisha yako. Upo eh? Tuko pamoja eh? Faida ya ngapi? Faida ya 4. Utamwagiwa baraka hadi ukose sehemu ya kuweka. Yaani mahali ambapo Mungu atamwaga baraka mpaka ukose sehemu ya kuweka ni kwa mtu anayetoa zaka. Yaani sio atakubariki, anamimina, anamwaga. Yaani unajua mpaka unakosa sehemu ya kuweka. Faida ya kutoa zaka. Faida ya kutoa zaka. Utamiminiwa baraka hata ushindwe sehemu ya kuweka. Yesu ni Mungu. Faida ya ngapi? Faida ya 5, Mungu mwenyewe atamkemea alaye. Hutakuwa na haja ya kukemea sana roho ya uharibifu. Hutakuwa na haja hiyo. Mungu mwenyewe atamkemea alaye. Nayo iko kwenye Malaki hiyo hiyo 3 mstari wa 11. Malaki 3 mstari wa 11. Unaweza ukatuwekea hii. Malaki 3 mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hutapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Zaka inasimamiwa na Bwana wa majeshi. Unajua Bwana ana vyeo vingi. Kuna mahali anakuwa tu Bwana Mungu. Kuna mahali anakuwa Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Unapotoa zaka, jeshi la Bwana lenyewe ndio linakuja kupigana na anayetaka kuharibu uchumi wako. Kuna utetezi wa ajabu sana katika kutoa zaka. Iko faida. Hutakuwa na haja ya kujiombea protection kila wakati kila wakati. Zaka yenyewe Biblia inasema faida yake Mungu atamkemea alaye. Kuna mtu alikuwa anakula kula biashara yako, Mungu mwenyewe atampiga kofi.
Kuna mtu alikuwa anakula kula mtaji, umemweka mahali, umemweka shambani kwako, umemweka wapi, Mungu mwenyewe atampiga kofi. Atamkemea alaye. Haleluya. Hasara za hapa na pale hautazipata. Unajua kuna watu sio kwamba hawapati faida. Kinachowamaliza watu wengi ni hasara. Kinachowamaliza watu wengi pia ni matumizi yanavyojitokeza wakati wameshashika faida. Hiyo ni njia pia ya alaye. Yaani alaye unaweza ukawa unapata, lakini vinaliwa, vinapopatikana tu kuna kitu kinatokea kinachukua ile hela. Kwa hiyo unajikuta unaingiza faida, lakini faida haikai wala mtaji hauongezeki kwa sababu kuna alaye. Unajua kuna watu wanafanya kazi na maisha wanaoishi ukienda kukompea ni vitu viwili tofauti. Kuna watu ambao wanafanya kazi ndogo, kazi za kawaida, wamejiajiri. Alafu kuna watu wameajiriwa kabisa kwenye sekta ambazo wengine ni serikalini, lakini ukiangalia maisha wanayoishi ni tofauti kabisa. Ukija kufuatilia unakuta hawa watu hawatoagi zaka, lakini kanisani wanahudhuria vizuri tu na wanaabudu na wako vizuri tu, lakini hawatoagi zaka. Maisha yao sasa, kayaangalie maisha yao. Namba ngapi? Namba 6. Faida nyingine ya kutoa zaka, ukianzisha jambo litafikia mwisho mzuri. Faida nyingine ya 6 ya kutoa zaka, unapoanzisha jambo lako, unaanzisha ni biashara, unaanzisha ni kampuni, itafika mwisho mzuri. Unalima shamba, litafika mwisho mzuri. Faida ya kutoa zaka. Hamna kitu kinafurahisha kama unaanza project yako na inafikia mahali unaona matunda yake, inafikia mahali unaona inakuwa, unafikia mahali inapanuka, unafungua nyingine na nyingine. Inafurahisha na inatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa eh? Faida ya ngapi? Faida ya 7. Nitaishia faida ya 7. Mungu atakupa mawazo ya kukufanikisha. Faida ya 7 ya kutoa zaka, Mungu atakupa mawazo ya kukufanikisha. Atakupa mawazo ya kufanikisha. Unapotoa zaka kuna wazo linakuja la kukuambia, la kukuelekeza kitu gani ufanye zaidi kwenye kile unachokifanya au kwenye kile ambacho unaenda kuanza kukifanya. Hakuna umaskini mbaya kama mtu akose wazo nini cha kufanya. Na vichwa vyetu vyote, kila mtu ana kichwa chake, lakini kuna watu hawana mawazo ya kufanya kitu fulani kimuingizie pesa. Lakini ukija kuangalia, kwa nini hana mawazo huyu? Kwa nini hapati mawazo? Kichwa chake kimefungwa, hana ufahamu. Kwa sababu gani? Hatoi zaka. Ukitoa zaka unapata mawazo ya nini cha kufanya. Amina. Halo. Na hiyo iko kwenye hiyo Malaki hapo hapo, kusoma hapo hapo utapata mstari wa 7, wa 11 mpaka wa 11, hapo utapata vitu vyote hivyo. Kwa hiyo unapotoa zaka, faida ya 7, unakuwa na mawazo ya kukufanikisha. Okay, twende, andika namna hii, madhara ya kutokutoa zaka. Nimekupa faida, wacha nikupe madhara, kwa sababu kila kitu kina madhara yake na faida yake. Asante sana. Advantage, disadvantage. Thank you. Hallelujah. Madhara ya kutokutoa zaka. Umeshaandika eh? Maana tuna zaka inahusika na ardhi. Narudia tena. Zaka inahusika na, ndio maana anasema hivi, leteni zaka kamili kiwemo chakula. Hamna chakula bila ardhi. Anasema nitajaza magala yenu. Magala ni matokeo ya mashamba kutoa mazao. Kwa usipotoa zaka, kuna namna fulani ardhi na yenyewe inakulaani. Okay, namba 1 umeshaandika eh? Unakuwa umelaaniwa na laana. Unakuwa umelaaniwa Na laana. Yaani hata Mungu hapo hahusiki. Ndio maana ni kesi ngumu sana. Hivi kweli inaeleweka eh? Yaani ni kesi ngumu kwa sababu hata Mungu mwenyewe hapo anajitoa kwa mtu anayekula zaka. Anasema hivi, laana unajua wajibu wako. Mtu ambaye hatoi zaka unajua wajibu wake. Unajua wajibu wako. Malaki 3 mstari wa 7 na kuendelea hapo kidogo. Unalaaniwa kwa laana. Naenda haraka haraka kwa sababu somo langu ni refu kidogo na nataka tukaombe. Haleluya. Mungu atusaidie. Ni vizuri ukaambiwa ukweli. Halo. Hii kuambia utafanikiwa tu na ufuate kanuni, tunadanganyana. La sivyo utafanikiwa kwa mateso. Utaona kwamba umefanikiwa lakini una maumivu mpendwa. Uko katika maumivu, una hela za kubaisha mboga lakini una maumivu. Una magonjwa. Huna amani ya moyo. Ndoa ina shida. Watoto ndo usiseme. Nimesema Malaki ngapi? Tuanzie hapo. Malaki 3 mstari wa 7 na kuendelea, anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala mkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeiba vitu viwili, zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Yaani Mungu yuko pembeni, ameiona laana yenyewe ilivyoenda ikamlaani mtu. Sasa tunarudi kwenye Mwanzo sura ya 3. Sitakupa mstari, utaenda kusoma mwenyewe. Inasema hivi, na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Umeona jinsi ardhi inahusika na zaka. Kwa hiyo anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Ile laana iliyokuwa kwenye ardhi ndio imetenda kazi kwa wewe ambao hujatoa zaka. Ninyi mmelaaniwa kwa laana kwa sababu hamtoi zaka. Laana yenyewe inajua kazi yake kwa mtu asiyotoa zaka, wala sio kitu cha kutafuta. Kwa hiyo, kwa tafsiri hiyo, mtu ambaye hatoi zaka, ardhi haiwezi kumkubali kwa sababu laana iko kwenye ardhi. Kama laana iko kwenye ardhi, mtu ambaye hatoi zaka, laana iliyoko kwenye ardhi ndio inahusika kumsulubisha, ndio inahusika kumtandika. Kwa akilima hatafanikiwa, akifanya kazi hatafanikiwa, maana ardhi imelaaniwa kwa ajili yake. Alafu ile laana ya ardhi tena imemlaani tena mara ya pili. Kwa mtu mwenye ambaye hatoi zaka ana laana kuliko. Naomba hiyo usiseme amina, maana ni kitu cha kutafakari na kutubu na kuanza kurudi upya. Naongea na watu wanayothi wa Mungu. Haleluya. Anasema umelaaniwa kwa laana. Mtu ambaye hatoi zaka anakuwa ni mtu aliyelaaniwa. Yaani laana ina shift kutoka kwenye ardhi inaingia kwake tena. Wakati wengine ambao wanatoa kama laana wanapambana nayo ni ya kwenye ardhi, lakini ambaye hatoi zaka, yani laana inakuwa ndani yake. Kitu cha pili, unakuwa mwizi. Madhara ya kutokutoa zaka, unakuwa mwizi. Unakuwa mwizi. Ndio maana nimerudi pale pale nilipotoka. Nilisema hivi, kama hutoi zaka, sadaka nyingine unazozitoa hazipokelewi, kwa sababu Wewe ni mwizi. Na kama mtu ni mwizi na amelaaniwa, Mungu hawezi pokea sadaka ya mtu aliyelaaniwa na mwizi. Kwa hizi sadaka nyingine unazozitoa ni wewe tu unajifurahisha. Ndio maana hutaona results za sadaka yako. Huwezi kuona matokeo. Ndio maana watu wengi wanatoa hawaoni baraka, wanaanza kulalamika. Rudi vizuri. Rudi vizuri. Kuna mahali. Kuna mahali. Je, umetoa zaka kamili? Kama umetoa zaka kamili, basi tunaweza tukafuatilia tatizo lingine. Lakini tuanzie hapo kwanza. Watu wanayosi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnakuaga na ukimya wa namna hii. Nipungie basi mkono saa nyingine. Haleluya. Sijaja kuhukumu, nimekuja kuambia neno la Bwana. Amen. Ni muda wa kutengeneza. Tunataka tuende na Mungu vizuri, tuone mafanikio. Sikia, mafanikio sio ya kung'ang'ana eti. Mafanikio ni vipengele vidogo vidogo tu vya kuvifanya basi. Saa nyingine utatumia nguvu kubwa, ndugu yangu mpendwa, na matokeo usiyaone. Mafanikio sio nguvu kubwa. Kuna watu wanaamka asubuhi kila siku saa 11 usiku wanawahi makazini, lakini ni maskini mpaka kesho. Lakini kuna mtu anaamka saa 4, saa 5 na mambo yake yanaenda. Si kutoka jasho kuhenya ndio utapata hela. Wewe huo mfumo ni wa laana. Mafanikio ni kama batani ya kubonyeza. Unabonyeza hii. Kwa hiyo unatumia nguvu kubonyeza batani. Unabonyeza tu hivi, ni automatically inajipa yenyewe. Tunatumia nguvu kubwa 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 kubwa, unaomba na hiki na hiki na hiki, unatumia kila mbinu, utakanyaga mawe, utakanyaga udongo, utamwagiwa petroli, haiendi. Kama uko hapa nipungie mkono. Msalimie jirani yako, mwambie mafanikio ni kufuata kanuni za Mungu. Sasa kwa sababu watu hawataki kanuni za Mungu, ndo wanaenda kufakamia vitu vingine. Hey, leta hiki, leta hiki. Mungu hajakwambia ulete chochote. Mungu amesema kwanza fuata kanuni. Utapeleka nywele, utapeleka nguo, utapeleka, hey, utapeleka. Kitu cha tatu. Kitu cha tatu. Kama umeamua kumfuata Mungu, fuata kanuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama umeamua kumfuata Mungu, fuata nini? Fuata kanuni. Waliokubali kumfuata shetani wanafuata kanuni zake. Ni ngumu, lakini kwa sababu wanajua kufanikiwa ni kanuni, wanafuata. Niliona klipu moja, wengine wanakuja, pastor anaogesha watu mbele ya kanisa. Ni kanuni yake. Na kweli akiogeshwa anaenda kufanikiwa kwa roho ya uovu. Lakini ni kanuni. Na wanatoka vizuri tu, wanakuja wanaogeshwa, wanaondoka. Walokole wa siku za mwisho hawataki kufuata kanuni za Mungu, wanataka kanuni zingine. Mtapewa nyingi mbona? Mtakuja kufikia mahali mtaambiwa nyoa upande mmoja. Ndio Mungu atakukumbuka. Atakubariki. Haleluya. Itakuja kufikia mahali utaambiwa leta, mtaleta vitu vya ajabu. Fuata kanuni. Kitu cha ngapi? Unalaaniwa kwa laana, unakuwa mtu mwenye laana, eh? Yes, unalaaniwa kwa laana, unakuwa mtu aliyelaaniwa. Andika hivyo, maana ni wewe unajiandikia hata kama nafsi yako inaumia. Unalaaniwa kwa laana, unakuwa mtu aliyelaaniwa. Kwa hiyo mtu ambaye hatoi zaka ni mtu ambaye amelaaniwa kwa laana, anakuwa mtu aliyelaaniwa. Mtu aliyelaaniwa hafanikiwaki. Nafikiri tayari umeshaandika. Kitu cha nne, unafungiwa madirisha ya mbinguni. Unafungiwa madirisha ya mbinguni. Yanafungwa. Kuna kuona mwanga wowote wa kiungu. Kuna kuona hali yoyote ya kiungu ina move katika maisha yako, inafungwa.
Unakuwa Ichabod, hakuna uwepo wa Mungu. Unafanya vitu kwa ugumu. Kwa ugumu. Haleluya. Uwepo wa Mungu unaondolewa, madirisha ya mbinguni yanafungwa. Jaribu kujenga nyumba alafu uinyime madirisha, uone ni kitu gani kitatokea kule ndani. Na unajua kama Mungu amekufungia madirisha, hata milango anaifunga. Mungu hawezi kufungia madirisha alafu akafungua mlango. Maana yake utapitia mlangoni. Kwa maana hiyo ni hii. Basi mtu anayekula zaka hata kuingia mbinguni haingii, kwa sababu mlango umefungwa. Mungu naomba nisamee. Jamani, mbinguni sijui itakuwaje. Mbinguni jamani, hatuendi kwa kuhudhuria ibadani. Mbinguni tunaenda kwa kutii. Kama Mungu amefunga dirisha, atakufunguliaje mlango? Na unajua mbinguni tunapitia mlangoni, haturukii dirishani. Tunapitia mlangoni. Kwa mtu anayekula zaka amejizuia kuingia mbinguni mwenyewe. Hakuna mbingu. Hafanyi dhambi nyingine zozote. Shida yake ni zaka hatoi. Hakuna mlango wa kuingia pale. Okay. Kama Mungu amemfungia mtu mlango wa kwenda mbinguni, atamfunguliaje mlango wa mafanikio? Haiwezekani. Yaani mimi hawezi akakufungia mlango wa kuingia kwake alafu akakufungulia mlango wa mema. Kwa hiyo unafungiwa mlango wa kuingia mbinguni, unafungiwa mlango wa kufanikiwa duniani. This is so sad. Hallelujah. Ni huzuni sana. Kwa nini tujiingize mahali pagumu namna hii? Sasa tunaongoza watu kweli, wachungaji tunaombea watu, tuna uchungu sana watu waende mbinguni, na ndio lengo letu. Tunajitoa ili tunaambia Mungu walinde na dhambi, wabariki, wabariki. Mungu anasema wanangu, hawa hawawezi kuingia, hawa hawezi kuingia. Kuna siku niliona Yesu amerudi, nikaona kaandika kanisa Yesu amerudi, afu akaondoka watu wawili. Nikajiuliza sana, watu wawili kanisa zima, inauma jamani. Kila siku mtu anakuja ibadani, kwa nini wanaenda wawili? Ni vitu kama hivi. Ndugu yangu, nataka nikushauri, toa zaka kamili. Ni heri ulale njaa, ni heri uende ukafungwe polisi, lakini umalizane na Mungu. Bora polisi ufungwe, lakini Mungu asikufunge. Yeah. Maana Mungu akikufunga, nani atakutoa? Polisi tutakuwekea mzamana. Kama ni faini tutatoa, mbinguni tutafanyaje? Una heri wewe unayesikia maneno haya. Haleluya. Kitu cha ngapi? Kitu cha tano. Unakuwa na hasara siku zote. Mtu ambaye hasara za kutokutoa zaka, unakuwa ni mtu wa hasara siku zako zote. Siku zako zote. Iko hapo kwenye Malaki. Nitakusomea tena. Unang'ang'ana, hasara inatokea. Unasikia nimepata hasara. Unasikia gari imeharibika. Unasikia mzigo sijui umefanyaje. Hasara. Mtu wa hasara. Kuna mtu ni mchacharikaji sana, lakini kesi yake kubwa ni hasara. Na wafahamu watu wengi kanisani ambao ni vichwa ngumu, ambao nilikuwa nawaambia watoe zaka hawasikii. Wengi wao nikiwafuatilia kuna kona wapo. Na mimi siwasemeshi. Maana unaweza ukaona kwamba wewe umeokoka una miaka 3 na zaidi, mpaka leo unaambiwa mambo ya zaka ya kutoa. Naomba mpigie Yesu makofi. Haleluya. Wako kwenye kona, watafute watu wote wajanja wajanja. Wako kwenye kona. Na kona zingine za kimya kimya hawasemi. Wanaminywa kweli.
Alafu wananyamaza kimya. Ili mradi uhai hujatoka wanapambana, lakini maumivu wanayoyapitia. Zaka. Mtu mmoja alipata milioni 100. Pata milioni 100. Alipata milioni 100. Akaona sasa milioni 100 kutoa fungu la 10 ni shilingi milioni 10. Si ndio eh? Akaona sasa kuliko nitoe milioni 10 kwa mchungaji, nitamtajirisha mchungaji. Hello? Lakini akipata zile nyonge nyonge, kuna watu wana tabia za ajabu sana. Akipata hela nyingi hatoi, ili mchungaji asijue ana shilingi ngapi. Sisi tunawapenda, tunataka mfanikiwe. Raha yetu, raha ya mchungaji yote, anataka kuona kondoo wake wanafanikiwa hata kumzidi yeye. Kwa sio vibaya, sio vibaya ukitoa mchungaji wako akijua. Kwa wako kwenye kona ngumu. Sasa ukiangalia hasara mtu anazozipata na kiwango zaka alitakiwa atoe haviendani. Wewe hebu piga mahesabu tu. Piga tu mahesabu usiotoa zaka. Ni matumizi gani yasiyo rasmi ya hela unaoyatumia na ni kiwango gani cha zaka ulitakiwa ukitoe? Ukikaa chini ukianza kucalculate utajua kabisa na hasara nyingi kuliko zaka ambayo ningetoa. Lakini sasa issue nyingine ni kwamba sio shida tu ni hasara, ina uharibifu na mwingine na mwingine. Kitu cha ngapi? Cha sita nimeshafika eh? Haleluya. Pointi namba 6, ukikaribia kufanikiwa ndipo uharibifu kupata. Mtu ambaye hatoi zaka akikaribia kufikia kwenye mafanikio ndo haya hapa. Hapo hapo corona inaingia. Ukikaribia kufanikiwa ndio matatizo hutokea. Wakati hujafikia viwango vya kutaka kula matunda yako hakuna matatizo. Ukitaka kufikia kufanikiwa ndipo matatizo yanatokea. Kwa nini nasema hivyo? Anasema hivi, anaye atasababisha mzabibu wako usipukutishe matunda kabla ya wakati wake. Yaani maua kabla ya wakati wake. Maana yake ni kwamba unapoona zabibu imetoa maua, kuna mategemeo ya karibu sana kuanza kula zabibu. Kwa uko karibu sana kula matunda. Anasema hivi, atasababisha zabibu isipukutishe maua kabla ya wakati. Kwa mtu akila zaka, zabibu zake ambazo zimetoa maua zinaotarajiwa kutoa matunda, wakati anazitazama namna hii, ndipo wadudu waharibifu wanaingia, wanapukutisha. Anaanza tena. Atapiga dawa, atapiga dawa, atapambana, atapambana. Wakati maua ndo anataka kutokea hivi, ana mipango ya huku na huku, mwaka huu unamaliza hiki, mwaka huu unamaliza hiki. Inaishia hapo. Faida ya kutoa zaka, madhara ya kutokutoa zaka, ukikaribia kufanikiwa ndipo uharibifu ukupata. Kitu cha ngapi hicho? Madhara ya kutokutoa zaka namba 7, unaonyesha dharau ya wazi kwa Mungu. Mtu ambaye hatoi zaka anaonyesha dharau ya wazi, sio ya kujificha, ya wazi kwa Mungu. Ndio maana anasema kwenye hiyo mithali kwamba muheshimu Bwana kwa malimbuko na kwa zaka zako. Kinyume chake ni nini? Usipotoa zaka unaonyesha dharau. Sasa kama umemdharau Mungu itakuwaje? Anasema hivi, nitamdharau, nitamheshimu atakayeniheshimu, atakayenidharau nitamhesabia sio kitu. Maana yake ni hii, ukimdharau Mungu anakufuta. Mungu hana haja ya kukudharau wewe. Hawezi dharau kitu alichokiumba, atakuwa amejishusha sana. Kwa anachokifanya, kama umemdharau anakupoteza, yani haupo. Yani kuna kuwa hamnaga wewe. Kwa hiyo unaweza ukajiona upo, lakini Mungu ameshakuondoa, hakuoni, maana umemdharau. Jamani, ukisema Ukisema hichi kitu sio kitu, ina maana sio kitu, hakipo. Anasema atakayenidharau nitamhesabia sio kitu, hayupo. Kwa mtu anayetoa zaka hayupo kwenye listi ya Mungu. Asiyotoa zaka hayupo kwenye listi ya Mungu, anahesabiwa sio kitu. Mwambie mwenzako upo kwenye listi. Kwa wale waenda mbinguni, kwenye listi ya waenda mbinguni hayupo. Mungu atusaidie tusiingie kwenye mtego huu. Naogopa kukosa mbingu. Kwa nini nitumike hivi nikose kuingia mbinguni kwa sababu ya sehemu ya 10? Umeacha mambo yote ndugu yangu, umeacha ulevi, umeacha mambo yote yale, umeamua kuokoka. Jamani, kitu hichi kwa nini kikukoseshe mbingu? Kwa nini ufutwe kwenye kitabu cha uzima kwa sababu ya zaka? Haleluya. Unaonyesha dharau ya wazi kwa Mungu. Kitu cha ngapi? Nane. Watoto wako na uzao wako unaingizwa kwenye mfumo wa laana. Watoto wako na uzao wako wanaingizwa kwenye mfumo wa laana wote. Wote. Unazaa vitoto vimejaa laana na vijukuu vyao vinajaa laana kwa sababu baba yao, babu yao hakutoa zaka. Ndiyo maandiko yanasema hata Lawi naye alitoa sehemu ya 10 akiwa viunoni mwa Ibrahimu. Lawi ni kitukuu cha Yakobo. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale 12, Gadi, Naftali, Benjamini, Yusufu, wote pale, akiwemo Lawi ni mtoto wa Yakobo, ni kitukuu cha Ibrahimu. Lakini maandiko yananiambia kwamba Ibrahimu alivyotoa zaka, hata kitukuu chake ambacho kilikuwa viunoni mwake miaka mingi na chenyewe kilitoa. Ikimaanisha unapotoa zaka, mzunguko mzima wa familia yako unauingiza kwenye mzunguko wa Ibrahimu. Alafu usipotoa, ina maana mzunguko mzima wa kizazi chako unauingiza kwenye laana. Kwa hiyo wanazaliwa watoto ambao walishalaaniwa zamani. Ndio maana nilikwambia jana hivi, sisi wa Afrika tuna kazi ya kuomba kila siku. Yaani kati ya mtu ambaye atakuwa aombe kama mashine iliyosetiwa ni Mwafrika, kwa sababu wana vifungo vingi. Nimekwambia Ukristo uliingia karne ya 19 juzi tu, miaka hata haijafika mia na 200, mia na ngapi. Uliingia mwaka 1863, 83 hapo Bagamoyo ndio Ukristo umeingia. Miaka 100 ya nyuma hapa tu michache. Kwani wewe sasa hivi una miaka mingapi? Jumlisha tu hapo 100 ni michache. Ina maana before ya hapo kila Mtanzania alikuwa ana lijamaa lake. Alikuwa na shetani fulani anaabudu, maana kulikuwa hakuna Mungu wa kweli. Sasa miaka 100 iliyopita hapo tu na pointi sio mingi. Halo? Hata sasa hivi ndo umeokoka juzi juzi hapa, unaanza unashughulika na ardhi, unashughulika sio na madhabahu za kwenu, unashughulika sijui na zaka, unashughulika. Yaani bado huwezi shindana. Ndio maana Ulaya huwezi shindana nao. Wale injili iliingia miaka karne za kwanza huko Yesu amekuja. Ardhi zao zimebarikiwa hata kama ni watenda dhambi wabaya sahihi, lakini kuna msingi fulani ulishajengwa kule. Halo? Ukitoa zaka mzunguko mzima wa kizazi chako usipotoa zaka mzunguko mzima wa kizazi chako unaingia kwenye laana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tusikose uzima wa milele kwa sababu ya zaka. Na nimekwambia zaka inahusika na ardhi. Anasema mzabibu hutapukutisha kabla ya wakati wake. Mzabibu unahusika na ardhi. Maana yake mtu anapoachilia sadaka ya zaka, ardhi na yenyewe inasema ndio, Tumepokea, tutambariki huyu mtu popote awapo. Unapotoa sadaka ya zaka, ardhi inapiga kelele inasema tumepokea zaka yake, tutahakikisha kila anapokuwa amefanikiwa. Unapotoa sadaka ya zaka, jana nilikwambia hivi, kwenye ardhi kuna majeshi. Mwanzo sura ya 2, kwenye ardhi kuna majeshi. Anasema Mungu akaumba mbingu na nchi na jeshi lake lote. Maana yake unapotoa zaka, jeshi lote la ardhi linalohusika na kitengo cha baraka linasema yes, tutambariki huyu mtu maana ameachia zaka yake. Ardhi tumeipokea, tutambariki sawa sawa na neno la Bwana. Usipotoa yale majeshi ya laana, majeshi ya laana yaliyo kwenye ardhi yanasema yes, huyu tutamshughulikia kwa vyovyote, tutamtandika tu, aumize kichwa, akope benki aache, akope kikoba kile aache, akope kwa mafulani aache, tutakula hiyo hela tu. Unajua kuna watu wana akili yani zile za mjini zile. Yani anaweza akazungusha deni kwa deni lakini inakataa. Kama utoi zaka yani utazungusha NMB, unaenda CRDB, unaenda kikoba, unaenda kwa bamkubwa, unazunguka inagoma. Unajikuta mahali pa kuaibika, unauziwa nyumba. Kumbe nayo si ndo kuna kuaga na ukimya wa hivi. Halo. Si unataka kutoka kwenye ardhi? Kutoka kwenye ardhi ni process. Halo? Nataka tumalizane na hizi process vizuri. Ujikabidhi kwa Mungu, mwambie Mungu kweli narudi. Nimeamua kurudi. Hasa tutakaposema njoo, kila mmoja atoke. Zaka inaachia roho ya kumcha Mungu. Praise the living God. Natoka kwenye zaka naenda sadaka nyingine ili niende haraka sawa sawa na muda wangu. Sadaka nyingine inayohusiana na ardhi, sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko inahusiana na ardhi. Mtu ambaye hajawahi kutoa malimbuko, ardhi imelaaniwa kwa ajili yake. Hawezi kula mema ya nchi. Maana malimbuko kibibilia toka mwanzo, baada ya mtu alikuwa ni mazao yanayotoka kwenye ardhi. Maana yake unapotoa malimbuko, ardhi unaisemesha ardhi kwamba natakiwa kubarikiwa. Malimbuko anaiambia ardhi, mtu huyu ametoa malimbuko kwa Mungu, mbariki. Jeshi lililoko ndani yako liachilie baraka. Nilikuonesha Mwanzo sura ya 2. Hilo neno linanijia kila saa, sijui kwa nini. Linasema kwamba Mungu akaumba mbingu na nchi na jeshi lake lote. Unaweza ukanipa hiyo studio, Mwanzo sura ya 2 mstari mmoja tu mdogo ili niweze kuendelea hapo. Kwenye ardhi nilikwambia kuna departments nyingi. Mwanzo sura ya 2 ambazo kuna majeshi mbalimbali. Kuna majeshi yanayohusika na ulinzi na usalama kwenye ardhi. Kuna JKT, kuna wajenzi wa kujenga taifa la Mungu kwenye ardhi. Kuna watu wa immigration wako kwenye ardhi, yako majeshi. Kwa hiyo ukihamia ardhi yoyote, kuna majeshi yako kwenye ardhi yanataka yajue details zako. Wewe ni mtu wa wapi wewe? Umebarikiwa, una laana? Yanaanza kukagua, yanawasiliana na ile ardhi uliyotoka. Ardhi iliyotoka inawaambia pigeni huyo, chapa sawa sawa. Kwa sababu huyu huku waliua mtu. Kwa sababu huyu kwao ni waganga watupu hao. Kwa sababu huku kwao yalifanyika na haya. Wewe hujui miaka mingi ardhi inashika kumbukumbu miaka 400 ya nyuma. Miaka 400 ya nyuma inashika. Halo. Nipe Mwanzo sura ya 2 tutoke hapo. Tuangalie sadaka ya malimbuko. Vitu vinavyosababisha ardhi iweze kukukataa, kukutapika ni kutokutoa malimbuko. Mwanzo sura ya 2. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Greater point. Na itafuta tu hiyo jeshi lake lote. Kwa hiyo huku juu kuna jeshi, alafu na kwenye ardhi kuna jeshi na jeshi lake lote.
Majeshi aina mbalimbali yako kwenye ardhi kama nilivyokutajia. Unapokuwa mtii, kuna jeshi linaamuriwa, linaambiwa hakikisha ulinzi wa huyu mtu. Mungu anaambia ardhi, umesikia wewe? Unaona jinsi mtu alivyomtii? Mlinde. Unaendelea, kuna jeshi ambalo linashikilia mafanikio, linaambiwa wewe ardhi, achia mema kwa ajili ya huyu mtu ametii. Hello. Yaliyomo ndani ya malimbuko. Yaliyomo ndani ya malimbuko. Malimbuko yanahusika na ardhi. Yaliyomo ndani ya malimbuko. Anasema ardhi niachie, ardhi nasema malimbuko. Ardhi niachie, ardhi na yenyewe inajibu inasema hajatoa malimbuko. Ardhi niachie, ardhi nasema fungu la 10. Tunabishana, tunapishana. Okay. Yaliyomo ndani ya malimbuko, kitu cha kwanza yaliyomo ndani ya malimbuko. Ndani ya malimbuko kuna mbegu ya ukuu. Ndani ya malimbuko kuna mbegu ya ukuu. Ndani ya malimbuko kuna mbegu ya ukuu. Ukiona hutaki kuwa mtu fulani, kuna kitu hakiko sawa ndani yako. Ukiona wewe hutaki kuwa mtu fulani katika nchi, katika jamii, yani wewe unajiweka kwenye standard ya kukokotwa tu, una tatizo la kiroho. Nani anapenda kuwa mkuu hapa? Kuna watu wanaona ni dhambi. Si unaona ni wachache wamenyoosha. Wengine wanataka kuwa watu fulani tu. Wangapi wanapenda kujulikana? Asante. Kuna ambao wako ni waaminifu, hawataki. Ndio ndani yao palivyo. Yaani wanataka hata wasisikike kama kuna mtu. Ndio ndani yako ndo kuna soma hivyo. Sio sijakulaumu. Hello. Bwana asifiwe. Ndani ya malimbuko kuna mbegu ya ukuu. Kwa mtu anapotoa malimbuko moja kwa moja, moja kwa moja kuna spirit ya ukuu inaingia ndani yake. Inaingia kwa kizazi chake. Inaingia kwa watoto wake. Inaingia kwenye uzao wake. Mtu anayetoa malimbuko hawezi kukosa ukuu katika kizazi chake. Kwa kama unataka kuwa mkuu katika nchi, kanuni lazima uifuate. Malimbuko, ndani ya malimbuko, sadaka ya malimbuko, sadaka ya malimbuko imebeba mbegu ya ukuu huko ndani. Nitakusomea kwenye Biblia. Haleluya. Yesu ni Mungu mkuu. Yesu ni Bwana. Tunaombea kila siku hapa watu mafuta, tunawapaka mafuta, mafuta ya ukuu, mkawe wakuu, mkatawale. Ardhi inasema hivi, hatuwezi kuachilia hiyo mbegu kwa sababu malimbuko. Na kama umeshatoa malimbuko, basi hiyo spirit unayo. Na kuna watu ambao walishatoa malimbuko wakapata kazi nyingine hawakutoa. Wakasema nilishatoaga. Kumbuka hiyo ni contract mpya umesaini. Hiyo ni mkataba mpya, ni kazi mpya. Umeongezwa mshahara, hutoi, unasema nilishatoaga. Hiyo na yenyewe ni tatizo. Haleluya. Haleluya. Ukuu. Naongea na watu wakuu hapa. Naongea na watu waliotoa malimbuko kwa ukamilifu. Kabisa kabisa. Ndio nitawasalisha sala ya toba. Wote tutasali sala ya toba upya ili tuweze kwenda mbinguni. Praise the living God. Muda umeenda sana. Twende kitu cha pili kilichoko ndani ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko ndani yake kuna nguvu.
Kuna nguvu. Nitakupa mstari hiyo kwenye Biblia. Kuna nguvu. Sadaka malimbuko ndani yake kuna nguvu. Kuna nguvu. Kumbe kuna saa mtu anakuwa dhaifu kwa sababu hakutoaga malimbuko. Kuna saa mtu hana nguvu fulani kwa sababu hakutoaga malimbuko. Ndani ya malimbuko kuna nguvu. Kitu cha ngapi? Umeshaandika? Umeshaandika kuna nguvu eh? Ndani ya malimbuko kuna sauti ya Mungu. Ndani ya malimbuko kuna sauti ya Mungu, kuwa Mungu ni wa kwanza kwako katika maisha yako. Ndani ya malimbuko kuna sauti ya Mungu inayosema hivi kwamba Mungu ni wa kwanza katika maisha yako. Kwa unapotoa sadaka ya malimbuko, kuna sauti inaenda kwa Mungu inamwambia hivi, huyu mtu amesema wewe ndo wa kwanza katika maisha yake. Sasa usipotoa malimbuko, sauti hivyo hivyo inaenda inasema, huyu mtu amesema wewe sio wa kwanza. Yaliyomo ndani ya malimbuko. Kitu cha tatu, cha ngapi? Cha nne. Ndani ya malimbuko kuna kiti cha baraka, au malimbuko yanaweka kiti cha baraka ndani yako. Ndani ya malimbuko au malimbuko yanaweka kiti cha baraka ndani yako. Wakati nakusomea mistari utaona hivyo vitu. Yanaweka kiti cha baraka ndani yako. Kumbuka, baraka ni ile inayoanzia ndani, na baraka huwa inakaa. Baraka huwa inakaa, haihang juu juu tu. Mtu ambaye tofautisha, kuna mtu ambaye baraka imekaa ndani yake na mtu ambaye baraka tu imempitia, ni nguvu tu ya kipindi tu fulani imepita. Ni watu wawili tofauti. Ndio wale watu ambao kwa muda anaweza akafanikiwa, hapo ni baraka iliweka tu kambi ikaondoka. Lakini kuna watu ambao ni nyumba za baraka na wamefanyika kuwa baraka. Hao watu huwa hawashuki kwenye chati. Sio kusudi la Mungu tufanikiwe kwa kipindi alafu tushuke chini. Mungu anataka aweke kiti chake cha baraka ndani ya mtu. Unajua baraka sio utajiri, baraka ni nguvu ambayo inakaa ndani ya mtu kuleta utajiri. Ezekiel 44:30. Kuna watu wanataka kufanikiwa lakini ndani yao hawajakelisha baraka. Sasa kitu kimojawapo kinachokelisha baraka ndani ya mtu ni sadaka ya malimbuko. Una haki ya kumwambia Mungu, weka makao ndani yangu, kiti cha baraka kikae ndani yangu. Mimi sio mtu wa kubarikiwa kwa dharura dharura tu. Nataka nibarikiwe, nibarikiwe baraka endelevu. Biblia inaambia mahali popote Ibrahimu alibarikiwa kwa msimu. Biblia inaambia Ibrahimu alikuwa ni tajiri na akaongezeka kuwa tajiri katika nchi miaka yote. Inakuwaje watoto wake wanafanikiwa kwa miezi 6? Unakuta mtu yuko vizuri, miezi 6 mingine ameisha. Kuna namna fulani kiti cha baraka hakijakaa ndani ya watakatifu. Hebu Mungu atusaidie kwa tunatoa malimbuko, tutoe katika ufahamu kwamba tunatoa ili kiti cha baraka kikae ndani yangu. Unajua usipotoa vitu kwa ufahamu huwezi kupokea. Unajua kuna watu wanatoa malimbuko sababu tu ya imetangazwa kanisani kwamba ni sadaka. No, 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 no. Toa ukijua ni kitu gani kinatengenezwa ndani yako. Haleluya. Mungu ana makusudi mazuri na hii kanisa. Mungu ana makusudi mazuri na watu wanayosi. Ni muda umefika sasa wa kuinuliwa kwenu. Ndio maana Mungu analeta masomo ambayo yanataka kuleta ufahamu fulani wa kufika mahali fulani. Haleluya. Naumia sana baba yangu Mathayo. Unakuta unamwombea mtu, anaenda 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 anaenda, baada ya muda anakuambia baba, mambo yameharibika, lazima turudi nyuma. Baba yangu hakufanyiwa hicho kitu.
Kwa damu ya Yesu. Baba yangu ni Ibrahim. Biblia inasema Isaka akazidi kuwa mtu mkuu. Hakuna mahali Ibrahimu alishuka. Why you? Why me? There are problems somewhere. Hallelujah. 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 Mtu anakuambia mtumishi, ingeendelea hivi. Oh, ingeendelea hivi wapi? Ingeendelea hivi miezi 6, nakwambia ungesahau. Miezi 6 na hamna, ndani yako hamna kiti. Ulipitiwa tu na upepo. Upepo wa baraka fulani hivi haujakaa ndani yako. Mtu kama hajabarikiwa ndani, mpe kila kitu, atafilisika asubuhi asubuhi. Tumeona wangapi ambao viti vya baraka viko ndani yao, walikuwa na vitu. Sasa hata hela kununua vocha ya 500 hawana. Hawa watu hawana viti vya baraka ndani yao. Na kitu kimoja hapo kinachoweka kiti ni malimbuko. Ezekiel 44:30. Nataka tubarikiwe baraka endelevu. Baba, tuombee toba, tubarikiwe baraka endelevu, tumechoka. Kwa damu ya Yesu. Ezekiel 44:30, naomba niwekee hiyo. Tena. Hiyo ni 40:30, wewe mtu wa studio wewe. Nataka 44:30. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo uko sawa. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Malimbuko usimpelekee yatima, utakuwa unamchonganisha na Mungu. Acha ujanja ujanja. Unajua baba, kuna watu hata fungu la 10 wanapeleka kwa yatima. Nyie mnatunyima vitu vyetu nyie. Hujui imeandikwa kwamba fungu la 10 na malimbuko ni vya makuhani. Ndio urithi wetu. Si hatuna urithi mwingine. Urithi wetu sisi ni hizo. Hawataki. Mbona mtu anajifanya yuko kiroho zaidi, anasema nilipata fungu langu la 10 nikapeleka kituo cha watoto yatima. Mbona hicho kituo utakiua? Kitapigwa kofi na hao watoto, kitasambaratika. Fungu la 10 ni la kuhani. Asante waliosema amina. Halo. Na kuna mtu mmoja wa ajabu sana, mzee mmoja sasa hivi anatetemeka mikono hivi. Yeye fungu la 10 yeye ndo anatoa kama mchango. Analaana. Sasa hivi uzee wake mikono inacheza. Bwana asifiwe. Unajua vitu vya Mungu sio vya kutania. Fungu la 10 peleka mahali husika. Kwa hiyo ikitokea mchango labda ni sementi mifuko 10, ile fungu la 10 sasa yeye ndo anasema natoa. Mjanja wa huyu ni mjanja huyu kweli? Huyu sio mjanja huyu. Huyu ni wale watu wajanja wajanja wa wokovu wa zamani hawa. Sasa hivi ana shida mahali alipo. Fungu la 10 sio mchango. Malimbuko sio mchango. Haleluya. Rudisha hiyo, rudisha hiyo tumalizie hapo. Rudisha hiyo tumalizie hapo. Anasema tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukelisha baraka juu ya nyumba yako. Rudia hapo. Ili. Rudia tena, ina maana kubwa. Kwa hiyo baraka zinakaa nyumbani kwako. Maana yake ni hii, nyumba ni wewe. Azungumzii pale nyumbani kwako, anazungumzia kwanza wewe. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 3:16, nyie ni hekalu la Mungu, nyie ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unapotoa malimbuko unasababisha Mungu akelishe baraka ndani yako. Faida ya kutoa malimbuko. Usipotoa malimbuko ndani yako Mungu, ndani yako majamaa yanakaa, vinakaa vitu vingine vya uharibifu, vya kukutaabisha. Ndio maana kuna mtu kinachomtesa kiko ndani yake, wala sio nje yake. Ndani yake yamekaa mambo mengine. Okay.
Twende mbele, twende mbele. Pointi namba ngapi? Namba 5. Malimbuko yanahusiana na ardhi. Ndio maana nimekupeleka na hicho kipengele ili tunapochomoka tunachomoka kweli kweli. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo malimbuko anakalisha kiti cha baraka ndani yangu. Sema Baba, naomba nisaidie. Eka makao ya baraka ndani yangu. Nimechoka kupitiwa na baraka. Nahitaji sasa makao ya baraka yakae ndani yangu. Ni rehemu Bwana. Pale ambapo nimetoa malimbuko pasipo ufahamu au sijatoa kabisa, ni rehemu tarehe ya leo. Mimi ni mwenye dhambi, nisamee Bwana. Pointi namba ngapi? Malimbuko ni njia mojawapo ya kuondoa laana ya ardhi. Malimbuko ni njia mojawapo inayoshughulika na laana ya ardhi. Unapotoa malimbuko unakuwa unashughulikia laana ya ardhi, kwa sababu kila kitu kinatokana na ardhi. Kwa unapoachia sadaka ya malimbuko, moja kwa moja ardhi hata kama ina laana inasema huyu mtu ameonyesha heshima, huyu mtu anastahili kusamehewa. Malimbuko yanahusika. Ndio maana anasema atakelisha baraka katika nyumba yako. Nyumba yako ya kwanza ni wewe, nyumba yako ya pili ni mazingira yako. Kama pale pana shida, unapopatolea malimbuko, moja kwa moja ile sadaka inaenda inaongea. Sadaka ya malimbuko. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, limbuko likiwa safi, donge zima linakuwa safi. Na Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 20 nasema Yesu Kristo ni limbuko la hao waliolala. Kwa kupitia limbuko Yesu Kristo ni limbuko la hao waliolala. Kwa sababu hiyo watu wote ambao watalala katika Kristo lazima waamke, kwa sababu limbuko lao liliamka. Kwa limbuko ina uwezo wa kufuatilia vitu vyote vinavyobaki na kuvifanya viwe kama kile cha kwanza. Namba ngapi? Ndani ya malimbuko kuna uwezo wa Mungu. Ndani ya malimbuko kuna uwezo wa Mungu. Karibu namaliza bado pointi 2. Kuna uwezo wa Mungu. Ndani ya malimbuko kuna uwezo wa Mungu. Alafu nitaenda kusoma hiyo mistari sasa. Umeshaandika ndani ya malimbuko kuna uwezo wa Mungu. Ndani ya malimbuko kuna uwezo wa Mungu. Lakini pointi ya mwisho, ndani ya malimbuko kuna heshima ya Mungu. Inaweza ikawa zimejirudia na zile za zaka, lakini ni vitu viwili tofauti. Zote zinaonesha kitu kinachofanana. Sasa naomba tusome Nehemia 10:35. Naomba Nehemia 10:35. Nehemia 10:35. Naomba studio Nehemia 10:35. Malimbuko yamebeba heshima. Nehemia 10:35. Tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya mti ya namna zote, mwaka kwa mwaka nyumbani mwa Bwana. Nimegundua katika Israeli mpaka manyoya ya kwanza ya kondoo waliokuwa wanaenda kukatwa manyoya yalikuwa yanapelekwa kwa makuhani. Manyoya tu ya kondoo. Ndugu yangu mpendwa, kila kitu ambacho Mungu amekubariki umekishika mkononi, Mungu ana cha kwake. Haleluya. Mungu ana cha kwake. Siku moja niliotesha mpapai pale nyumbani, alafu ule mpapai ukawa umezaa mapapai mengi tu. Alafu wakati nayaangalia ile mapapai, Nikasema nayaandika majina. Yaani akili ilinituma tu kwamba niandike majina ya watoto. Nikaandika jina papai moja Caleb, ingine nikaandika Wina, ingine nikaandika Evenlight. Si unajua ukichora papai na kitu chenye ncha kali linatoa maziwa, unafuta inabaki yale maandishi. Muda ukaenda, yakafika karibu kutaka ghafla yale mapapai nilipoandika yakaanza kusinyaa. Yakasinyaa, yakakataa, yakaanza kuwa madogo, lakini yalivyokuwa yanaenda ilikuwa inaonekana yatakuwa mapapai makubwa. Lakini baada ya kuandika majina tu yakaanza kusinyaa, kusinyaa, mwisho yakawa manyonge, manyonge kabisa kabisa. Nikaota ndoto. Mungu akaniambia hivi, katika hayo mapapai nataka malimbuko. Umekosea, umeandika majina ya watoto wako. Unajua kilichotokea ni nini? Pamoja na kwamba nilitoa limbuko papai lingine, sio lile nililoandika jina, lakini lile papai liligeuka likawa libaya kuliko unavyofikiri. Mungu akaliharibu kabisa, japo nilitii. Baadaye nikaenda nikatoa malimbuko kanisani. Hebu fikiri, mimi nilikuwa najiona ni mchungaji, nasema papai la kwanza nakula mimi, mimi ndo mchungaji mwenyewe. Mungu akaniambia no, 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 no. Bwana asifiwe. Kama Mungu ametaka papai la mchungaji, je la kwako? Haujanielewa kweli eh? Na mwisho wake ile papai likaharibika, likaharibika. Mungu yuko serious na neno lake. Hatani. Alichokisema anamaanisha. Akisema toa malimbuko anamaanisha kweli toa malimbuko. Mpera na wenyewe ukaota. Na huo mpera na wenyewe nikawa nimejisahau. Nikasema ili pera la kwanza hili. Nikaota ndoto. Mungu akanitokea akaniambia hivi, nataka hilo pera la kwanza utoe malimbuko. Nikatoa pera la kwanza malimbuko. Huo mpera mpaka leo, siku zote za nchi, masaa yote, majira yote, kuna mapera. Ukitaka vitu visikatike kwako, fanyia kazi ya niliyokufundisha. Halo? Usipofanya hivyo utafuga ng'ombe atakupiga na atakuvunja wewe ng'ombe huyo. Mmeshawahi kuona mtu ameuawa na ng'ombe? Alimpiga. Nikajua hii ni laana tu, unauliwa na kitu chenyewe unachokihudumia. Ni tatizo gani hilo? Lakini utakuta maziwa ya kwanza alikula. Ndama wa kwanza huyo ikampiga teke akafa, akazikwa. Mwingine hafi, lakini angalia kitu ambacho anakipata kwa ule mfugo. Unajua laana ni mbaya sana. Yaani unakamua ng'ombe hata kunywa maziwa kikombe kimoja unanyimwa. Ni kukimbiza tu kwa masawe kwenye duka, unaambia peleka mwanangu, peleka. Peleka, hii ni nusu lita imetoka leo, peleka. Laana za ajabu sana. Yaani unafuga kuku, hata yai lake kuonja moja ni marufuku. Ni kupanga kwenye tray tu. Wametaga, kaangalie, wametaga mwanangu, weka usiguse. Na mtoto akila anapigwa nusu ya kufa. Laana mbaya sana. Laana ni laana tu. Mwambie mwenzako laana ni laana tu. Haina formula, inapita huku, inapita huku, inapita huku, inapita. Kutokufuata maelekezo. Haleluya. Haleluya.
Mwanangu, hilo la limbuko, kuna siku moja niliacha kutoa ndama limbuko, nikajisahau hilo limbuko likakaa.
Baba.
Unajua adhabu ya hilo limbuko, zilikufa ng'ombe wazima wanne. Nilipomuuliza Mungu kwa nini, akaniambia kumbuka lile limbuko la yule ndama ambaye hukumtoa. Nilimfidia yule ndama kwa kufiwa na ng'ombe wanne.
Unaona mambo yako halisi sana eh? Kama Mungu hajaona huruma kwa mtumishi wake, kama hajauonea huruma mti mkavu, mti mbichi na mkavu je? Eh? Hamna excuse. Hamna. Najua hapo ni Mungu ameongea ili tuweze iwe confirmed. Nimegundua watu wengi sana wanajitahidi kulia machozi mengi, alafu wanakataa formula.
Kwanza machozi hauna gharama yoyote na hayo machozi, kwa sababu ni maji yaliyoko ndani yako. Kwa hiyo hayawezi kumshawishi Mungu bila kufuata kanuni. Unakuta mtu analia, Mungu, Mungu, Mungu anasema hivi, hata hicho kilio chenyewe huna gharama. Wewe una gharama ya kilio wewe? Unalipia shilingi ngapi? Hawa ni nataka tukaombe toba. Cha kwanza ni toba. Tukamwambie Bwana tumekosa. Na naomba mtu yoyote ambaye alikuwa hatoi fungu la kumi kwa uaminifu aje hapa mbele niombe naye. Sina nia ya kukuzalilisha, nina nia ya kukuponya. Yaani ungekuwa wa kwanza, kwa sababu yule anayekuwa wa mwisho pia moyo wake unaangaliwa kwamba ni ana kiburi. Asante. Unajua kabisa sitoi kwa ukamilifu na sitoagi kabisa. Sasa angalia watu wote hawa waendi mbinguni. Sogeeni mbele tu, sogeeni mbele kabisa. Nataka nikamuombe baba wa nyumba hii aombe tu toba, maana mimi ni mtoto pia wa hapa. Na anapoombea toba, hii toba ni kwa ajili ya matengenezo, kwamba mnaenda kuanza sasa kumtii Mungu kwa ukamilifu. Baada ya hapo usihukumiwe tena. Amen. Usihukumiwe tena kwamba shetani azidi kuambia itakuwa imeishia hapo. Amen. Basi kwa heshima hii naomba baba nikukaribishe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaungama mbele zako. Nimelisikia neno lako hili, nimelielewa. Naomba unisamehe. Yaani niwaambie wanangu, kuna vitu nafahamu juu ya fungu la kumi. Tuna watu wachache wanaotoa fungu la kumi hapa kanisani. Na hilo jambo lina kosti kazi ya Mungu. Wakati mtumishi mwana wa Mungu anaongea hapa, yaani ni Mungu anaongea na mioyo ya watu wa kanisa hili. Unapokwenda kusali sala hii, ninaomba usirudie hilo kosa. Kutubu maana yake kugeuka. Mungu ataenda kukuondolea adhabu yoyote uliyokuwa unatembea nayo, lakini usirudie hilo kosa tena. Sema, Bwana Yesu, achilia damu yako ya thamani inene kwa ajili yangu. Damu ya thamani inifanyie upatanisho katika eneo la limbuko na zaka. Ninaomba unisamehe. Sijawa mwaminifu, sijatoa kwa ukamilifu na sikutoa mahali husika. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. E Bwana, kuanzia leo nimekata shauri, nimeamua moyoni nitakuwa mtii kwako Bwana katika kutoa zaka na malimbuko. Niondolee ile hasira iliyokuwa juu yangu ikinitafuna, iliyokuwa juu ya kazi zangu ikinitafuna. Siku ya leo niondolee Bwana, nifungulie madirisha ya mbinguni, ukanimwagie baraka hata nikose mahali pa kuziweka. Kemea yule alaye na akaondoke sasa kwenye maeneo yangu yote ya kazi zangu. E Bwana, jaliza nyumba yangu, jaliza kazi zangu kwa Kwa wingi wa baraka zako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunirehemu. Nitokapo hapa, ninaomba uso wako uende na mimi sasa kwa ajili ya mema, ile nguvu ya baraka na ikaniatamie na ikawe kama vazi kwangu katika jina la Yesu. Wale malaika wa mafanikio wakaandamane na mimi, na kila nitakachokigusa kwa mikono yangu kikaendelee na kustawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu baraka yangu, utanibariki niingiapo na utanibariki nitokapo. Baraka na ziniandame katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu tumeombewa toba na baba yetu na wewe mwenyewe umekiri, hiyo dhambi imeondoka. Kitakachotakiwa kufanya wewe ni kutii kuanzia leo. Naomba urudi ukakae tumalizie. Asante. Rudi sasa ukakae tumalizie. Tumalizie, tuna dakika 20 za kuweza kumalizia sasa. Tumetoka kwenye hicho kipengele tayari. Haleluya. Haleluya. Shetani hana uhalali tena. Shetani hana uhalali tena. Tena. Kuna maombi tunataka tukaombe sasa kwa dakika chache. Na siku ya kesho utakuja na udongo, utakuja na udongo wa sehemu ambayo unaishi au sehemu unafanya kazi. Kutakuwa kuna maombi maalum sana ya watu kutoka kwenye ardhi zilizowashikilia. Amen. Amen. Kwa ardhi inaweza ikamshikilia mtu au inaweza ikamkataa mtu kulingana na haya mambo ambayo tumeyaona hapo. Haleluya. Naomba nisome mstari mmoja afu tukaingia kwenye maombi ya dakika chache. Mstari mmoja tukaingia kwenye maombi ya dakika chache. Mwanzo 1 mstari wa 11, alafu tukaingia kwenye maombi ya kuomba sasa kutoka katika ardhi. Amen. Alafu kesho ndo hitimisho kuu. Haleluya. Mwanzo 1:11. Mwanzo 1:11. Kuna watu Mungu amekusudia kuwatoa kabisa kabisa. Haleluya. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mwanzo 1:24. Naomba mstari wa 24 tufanye hitimisho hapo. Mwanzo 1:24. Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa, nacho kitambaacho, siafu siafu wote, wadudu wadudu wote hao, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Kwa hiyo ardhi imetoa vitu vyote unavyoviona. Na Mungu alitamka tu wanyama wa kufugwa, ikajua yenyewe, ikatoa ng'ombe, ikatoa mbuzi, ikatoa wanyama wote wa kufugwa wakachomoka kwenye ardhi. Ardhi ni kitu cha kiroho. Alo. Akasema na virukavyo na vitambavyo, wakachomoka wadudu wote, kwa viumbe hai vyote unavyoviona ni ardhi ilivitoa, vilikuwa chini, vilikuwa kwenye ardhi. Maana yake ardhi imeshikilia kila unachokiona kinatoka kwake.
Kama ardhi iliweza kumchomoa tembo akiwa mzima, basi inaweza ikachomoa hela. Kuna wakati huwa naota ndoto mashimo yako kwenye ardhi, nachukua hela. Alafu kuna wakati naota ndoto napita barabarani naokota pesa na watu wengine hawazioni, ziko kwenye ardhi. Ardhi ina hela. Ina hela. Ardhi ina nyota za watu. Mathayo 25:25. Tumalizie hapo 25:25. Mstari wa mwisho kabisa ili tukaombe nao. 25:25. Ardhi inaweza ikashika talanta yako. Nimekwambia kuna watu jana nilishakwambia kuna watu wanapitia matatizo, lakini matatizo yao ni ardhi imekamata. 1:25 inasemaje? 25:25. Asante. Basi nikaogopa, nikaenda nikajificha, nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Akaficha talanta kwenye ardhi. Kuna talanta za watu, kuna maisha ya watu yamefichwa kwenye ardhi, sio mahali pengine, sio kwa waganga, sio wapi. Kuna ardhi imeficha talanta, imeficha nyota, imeficha huduma, imeficha mafanikio, imeficha ndoa. Kuna ndoa tu ni ardhi inatakiwa ipasuke, iachie ndoa ya mtu. Kwa hiyo unaweza ukaambia ardhi pasuka, achia, ikaachia ndoa. Kama ilivyoachia nyangumi, kama ilivyoachia tembo, kama ilivyoachia wanyama wa kufugwa na wanyama wa mwituni, na hivyo hivyo inaweza ikaachia biashara. Ukishafanya upatanisho na ardhi, kinachofuata lazima uiamuru ardhi iachie. Lazima uiamuru ardhi iachie. Hizi amina zenu zinakuwa kama za watu wenye dhambi. Halo, hizi ni amina za watakatifu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ardhi iliyoshika talanta, iliyofukia sura yangu, iliyofukia picha yangu, iliyofukia huduma yangu, wewe ardhi, nimeomba toba kwa Mungu, nimeomba rehema kwa Mungu, kuanzia leo na kesho, wewe ardhi, chanika, chanika, achilia ulichokishika. Hebu simama juu, simama juu kama shujaa. Nataka tukaingie maombi ya kushughulikia kwa eneo la ardhi, chochote kilichokamatwa. Kuna watu uhai wao mauti, mauti. Kuna ardhi inatoa mauti, inatoa mauti. Ndio maana kuna watu, kuna maeneo wakiishi wanaanza kujisikia hali ya kuumwa, hali ya kufa kufa, hali ya pressure pressure, kisukari kisukari, lakini akitoka kwenye ile ardhi anajisikia amepona. Nataka nikwambie kuna ardhi ya kushughulikia jioni ya leo. Sema kwa jina la Yesu. Paza sauti kwa jina la Yesu. Wewe ardhi, wewe ardhi, wewe nchi ulioshika talanta yangu, kipaji changu, ukoo wangu, nyota yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo chanika, leo chanika, leo chanika, achilia, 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 achilia jeshi lako lote, jeshi lako lote lililoko kwenye ardhi, leo nalichanganya, liachilie sasa, liachilie sasa. Ardhi uliyozaliwa, ardhi uliyoishi, ardhi uliyofanya biashara, ardhi uliyofanya kazi, chanika, achia, achia ulichokikamata leo nakikomboa, leo nakikomboa, leo nakikomboa, leo najitoa, leo najitoa, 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 najitoa kwenye ardhi ya ukoo wote, najitoa kwenye ardhi ya ukoo wote, najitoa kwenye ardhi ya familia, najitoa, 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 najitoa. Omba maombi ya kujitoa, omba maombi ya kujitoa. Kuna mahali walikufukia, kuna mahali walikufukia. Omba maombi ya kujitoa. Be serious, be serious, be serious. Watu wanafukiwa wewe, watu wanafukiwa. Hebu jitoe, jitoe. Ndio maana hujielewelewi sometime, ndio maana kazi yako huielewelewi. Kuna namna inaweza ikawa imefukiwa. Rama mama mama saka, tunaishambulia ardhi, tunaishambulia ardhi, ardhi ambayo imenishika. Napiga, najitoa kwa damu ya mwana kondoo, najitoa kwenye ardhi ya Arusha, naitoa nafsi, natoa huduma, natoa maisha ya Baba Mathayo kwenye ardhi ya Arusha. Rapapoka labade sema mama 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 mama, eka baba baba yeka, eka baba baba baba, eka baba baba baba, eka baba baba baba, baba. Rehema za ukuu wa Nayoth, wewe ardhi ya kambi ya chupa, wewe ardhi ya Arusha, wewe ardhi ya kichawi, wewe ardhi, wewe inatoka kwa damu ya Yesu. Naona mtu amekamatwa kwenye ardhi. Aya baba, aya baba, aya baba, aya aya. Soko la Tengeru, soko la Tengeru, ardhi ya soko, ardhi ya soko, ardhi ya soko. Naona mtu yuko sokoni. Kwa damu ya Yesu. Huyo asiyepita. Kufanya biashara sokoni. Ardhi iliyokamatwa na mtumba wa wilaya na nguo za wilaya. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, ile soko, ile soko, ile soko, ile soko, ile soko, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi, ardhi ya Tanga, ardhi, ardhi, ardhi ya Tanga, wewe Tanga, wewe Tanga, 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 Tanga. Huyo aliyokamatwa Tanga, mpishe huyo, mpishe huyo. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Aliyekamatwa, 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 aliyekamatwa. Yes, anatoka. Yes, jitoe kwa nguvu, jitoe kwa nguvu, jitoe kwa nguvu, jitoe kwa nguvu. Bado dakika 15 za nguvu sana, jitoe. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka. Yes, fire, Holy Ghost fire. Leo tunatoka, leo tunatoka, leo tunatoka. Napiga kwa damu ya Yesu. Ardhi ya baba na piga, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa damu ya Yesu. Ardhi iliyofunga huduma ya Nayoth Tanzania leo naichana, piga chanika, piga chanika, piga, achilia, achilia ukuu wa Nayoth, achilia ukuu wa watu wa Nayoth, achilia utajiri wao, piga pasuka, piga kwa damu ya Yesu, piga ardhi ya kwa Mrombo, shabababa, shebabababa, ebabababa, aradi, aradi dadi dadi da. Ardhi ya kwakade, ardhi unaofanya kazi, ardhi unaofanya biashara, ardhi unaofanya, kwa damu ya mwana kondoo, masiwa Bwana Jofre, kwa damu ya mwana kondoo, rapa papa saka, rababo sakata, reba baba baba, omba, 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 omba.
Makarapasekete, rekande ya posekete, rikabo sekete, izete kapa sokopa, rikenda basokopa. Jitoe kwenye ardhi, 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 jitoe. Ongeza kasi, ongeza kasi, ongeza kasi. Najitoa kwenye ardhi, ardhi iliyofukia, iliyofukia uchumi, iliyofukia huduma, iliyofukia utumishi, iliyofukia wito. Najitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jitoe, jitoe, ongeza spidi, jitoe. Roho Mtakatifu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa. Rabose kata, ropo sakata. Ardhi yoyote iliyokushikilia, ardhi ya kijijini iliyokushikilia, ardhi ya kazini kwako, ardhi ya biashara yako, ardhi unapoishi, ikuachie, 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 ikuachie. Rabosa, rabosa kata, roposa kata. Matamko yoyote yaliyotamkwa kwenye ardhi, yanayoshikilia ardhi, jitoe, jichomoe, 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 jichomoe. Ndio, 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 kuna mtu anatoka, ndio, kuna mtu anatoka, ndio, kuna mtu anatoka, ndio, kuna mtu anatoka. Anatoka na kizazi chake, anatoka na uzao, anatoka na mafanikio, anatoka na kibali chake. Jitoe, jitoe. Shakarata, shekatayaba, rindegabada, ibragadaya, rabosha, rinde sakata. Roho wa Bwana yupo tayari, yuko kukutoa, yuko tayari kutoa, yuko tayari kukutoa, yuko tayari kukutoa. Yakarapasa, yagadaba, yagada, yagalabadaga, ibadagada. Tumbo la ardhi linaachia, tumbo la ardhi linaachia, linaachia kwa kabila lako.
Maletakaye. Malegesa kalada. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. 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 Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Sikia mtu wa Mungu, ardhi ni, it is a huge matter. It is a huge matter. Kwa hiyo tunaposhughulikia ardhi lazima tumaanishe. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Mtumishi wa Mungu ameelezea kwa kipana sana. Sasa angalia kwenye Hosea 5:10 anasema, na wakuu wa Yuda wamezunguka mipaka ya ardhi yako. Maana yake kuna wasimamizi ambao wamesimama kwenye mipaka ya ardhi yako, aidha ya kiroho. Nini wanakifanya hawa watu? Wanakuzuia usiweze kupita. Inawezekana wako pale wameweka mageti yao pale usiweze kuvuka, pengine katika uchumi wako, katika kitu chochote kile, katika elimu yako, biashara yako. Nataka tukawaondoe hawa kwa dakika moja. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Enyi wakuu wa Yuda, enyi wakuu wa kabila, enyi wakuu wa wafu, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Niache, niache. Ondoka kwenye mipaka, ondoka kwenye mipaka kwa jina la Yesu. Natuma moto lao, natuma moto lao, natuma moto lao, natuma moto lao kwenye mipaka ya ardhi. Enyi wakuu, achia, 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 achia. Enyi walinzi, enyi walinzi, achia haraka, achia haraka. Toka, toka, toka. Hebu waondoe walinzi kwenye mipaka ya ardhi yako. Ripa pa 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 pa. Walioweka mipaka, walioweka mageti, walioweka vizuizi, walioweka madaraja, vunja hiyo mipaka, vunja na walinzi. Piga, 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 piga. Ndio, kuna mtu anaondolewa, walinzi wanamwachia, walinzi wanaachia, anatoka, anatoka, mipaka inaachiwa, inaachiwa mipaka, anatoka huyo, anatoka huyo, anatoka huyo, anatoka huyo, anatoka huyo. Mipaka imeachiwa, mipaka imeachiwa, mipaka imeachiwa kwa damu ya Yesu. Tunamtaka huyo, tunamtaka huyo, anaachiwa. Lega bada gabade la bada izela bagado liba baba, waondoe hao walinzi, waachie mipaka yako. Wewe sio mtu wa kuishi hapo, unaenda zaidi hapo. Piga, vunja mipaka, vunja wa walinzi, piga achia, piga achia, piga achia, piga achia. Wanaoshikilia nyota kupitia ardhi, wanaoshikilia kibali kupitia ardhi, wanaoshikilia ukuu kupitia ardhi, piga, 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 piga. Yes, yes, yes. Roho Mtakatifu, kamata, kamata watu wanahitaji kusaidiwa au wanaohitaji kusaidiwa. Roho Mtakatifu, kamata, kamata, kamata kwa jina la Yesu.
Rika baba baba baba, Rika baba baba sata, Rika baba baba yata. Thank you, Jesus. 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 Ikabababu. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your power. Thank you for your presence. Thank you, Holy Spirit. Ayabosa. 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 Ayabosa.
Hebu inua mkono juu. Hapo ulipo, hebu inua mkono juu, tulia. Wakati Masihi wa Bwana anaomba hapa, sauti ya wazi imeniambia kuna watu Mungu anataka akaachilie mwanzo wa semina hii tu, aachilie nguvu ya malimbuko, nguvu ya kiti chake kukaa ndani yao, ambao watabarikiwa sio kwa msimu. Na baadhi ya watu nimeona sura zao, kama nitapata neema ya kuwataja is okay, lakini jiachie sekunde chache, ni dakika 3 zimebaki. Ndio. Kuna watu wanaachiwa hiyo nguvu sasa ya ukuu, maana umetii. Mungu ameonesha uaminifu kabla hujafanya, na wengine walishatoa malimbuko, lakini kuna kitu hakiendelei. Leo ndo siku, leo ndo siku, leo ndo siku, leo ndo siku mbingu inakujilia. Leo ndo siku uwepo wa kufanywa makao ya baraka. Receive right now. Shh. Jesus. Kuna watu usio wazania, lakini mbingu inamimina neema. Mbingu inamimina neema. Mbingu inamimina neema. Mbingu inamimina neema. Pa, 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 pa. Shh. Yes. Yes, receive. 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 Haya mafuta. Yes, wako wanapokea. Wako wanapokea. Kuna watu Mungu amekusudia hapa, akiwemo Joyce, akiwemo Joyce, akiwemo Joyce, akiwemo Joyce. Naona jina Joyce. In the name of Jesus. Joyce, Joyce, there is some power upon you. Shh. Receive, receive. Touch, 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 touch. Unajua kuna watu Mungu amewaamini kabla. Kuna watu Mungu anataka aweke makao, aweke makao, makao ya mema juu yao, makao ya mema juu yao. Ndio, naona pale nyuma, naona pale nyuma, naona pale nyuma kuna mkono wa Mungu unamshukia mtu pale. Right now, touch, touch, touch. Utafanya vitu vidogo, mbegu ya ukuu inaingia. Naona huyo mtu anapewa mbegu ya ukuu. Jamani, ni dakika chache, lakini Mungu anataka kufanya jambo kubwa. Nimesikia jina Joyce, Joyce Kitinye. Wewe ni mtu ambaye hutabarikiwa kwa msimu. Yaani majira yako yote, majira yako yote, touch, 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 touch. Jesus, Jesus. Roho wa Mungu anatembea. Roho wa Mungu, kuna watu wanawapoint. Kuna watu wanawapoint. Naona kijana mmoja hapa ni fighter. Ni fighter. Ni fighter, lakini huwa asogei. Bwana anaachilia ukuu juu yako wewe kijana. Hapo ulipo, pokea. Huyo. Huyo. Roho Mtakatifu. Huyo kijana yuko wapi? Roho Mtakatifu. Huyo kijana yuko wapi? 1, 2, 3. Touch. Ndio. Huyo kijana yuko wapi? Huyo mwingine huyo. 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 Huyo naona nguvu. Nguvu ya uchawi. Imala shatari. Shatari. Huyo, huyo, huyo. Fire, fire, fire. Fire in the name of Jesus. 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 Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Naona nguvu inampossess. Imeshika nafsi yake. You spirit. Mwachie nafsi yake ile mema ya nchi. Navua madaraka na cheo chako. Ninakuharibu lokome mkalia. Touch. Yes, jiachie, jiachie. Baada ya dakika 2 3, jiachie. We jiachie kama leo ndo siku yako ya mwisho, hutahitaji kesho. Wewe spirits, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka, jivue haraka. Naona mtu anapokea nguvu ya ukuu kabla hata hatujaingia kwenye kitendo. Mungu analikumbuka agano lake, analikumbuka agano lake, analikumbuka agano lake.
Naona kuna mtu Mungu amekuwa akisema naye mambo mengi, lakini haya mambo huwa hayatokei. Bwana ananiambia nikwambie hivi, leo ndo siku rasmi Mungu anatibua kisima chako. Listen my voice. Maya ya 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 kakatakataka shama sheba baba baba. Kuna watu Mungu amekuwa akiongea nao vitu vingi mno, havitokei. Sauti ya Bwana inasema hivi, kuanzia tarehe ya leo ninavyoongea hapa, kisima chako kimeanza kutibuka. Kisima chako Mungu anakitibua. Haya, yule malaika wa kutibua kisima, yule malaika wa kutibua kisima, we malaika, we malaika, tibua visima vya watu vilivyokuwa vimelala. Malaika njoo, malaika tibua. Huyo huyo, naona kamba inakatwa mguuni. Kuna kamba imefunga mtu mguuni. Wewe kamba, wewe kamba, haya, katika achia mguu, achia, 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 huyo huyo huyo, achia, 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 achia. Unatolewa in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Almighty God. Thank you, Father. Thank you. Thank you, Father. Thank you, Lord. Iya baba baba. Iya baba baba. Iya baba baba. Thank you, Lord. In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Baba, lihimidiwe jina lako. Asante kwa baraka zako juu ya watoto wako. Asante kwa wingu la neema juu ya watoto wako. Asante kwa kila mmoja na kile unachokiachilia juu yake. Asante kwa ule utukufu ambao umekusudia watoto wako watembee nao. Asante kwa ajili ya ukombozi wa kutoka kwenye ardhi, na asante kwa ajili ya kukalisha baraka katika nyumba zetu, katika jina la Yesu. Baba, neema yako na iende pia kwa watazamaji wanaotutazama kwa njia ya mtandao. Baraka zako Baba zikaende pamoja nao kwa jina la Yesu. Ile neema inayotembea mahali hapa ni ikawe juu yao katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi. Asante, karibu kae.